Akiwasilisha mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali kwa mwaka 2013, mwanasheria mkuu wa serikali Jaji mstaafu Fred Werema amesema marekebisho hayo yanalenga kutekeleza azimio la bunge lililotolewa katika mkutano wa 11 kikao cha 21 ambalo bunge liliazimia serikali kupitia sheria zilizopo ili kuona kama zinatosheleza kuzuia lugha na kauli za uchochezi.
Serikali imepitia sheria ya magazeti na kuona kuwa inazuia uchapishaji wa habari inayoweza kusababisha uchochezi au uvunjifu wa amani kama inavyoelezwa katika vifungu vya 36 na 37. Aidha, adhabu ya faini kwa makosa ya kuchapisha habari ya uchochezi au habari inayoweza kusababisha uvunjifu wa amani chini ya vifungu hivyo ni shilingi 150,000. Kwa kuzingatia kuwa adhabu hiyo ni ndogo kulinganisha na madhara ya kosa linalohusika katika jamii, mswada unapendekeza katika ibara ya 40 na 41 kuwa vifungu hivyo virekebishwe.
Wakiwasilisha maoni ya kamati ya Katiba, Sheria na Utawala pamoja na maoni ya kambi ya upinzani bungeni, msemaji wa kamati ya Katiba, Sheria na Utawala Mheshimiwa Farhia Omari amesema kamati yake inaunga mkono pendekezo la serikali kwa kuzingatia misingi ya vyombo vya habari ni kuelimisha na kuhabarisha na si kuleta uchochezi. Wakati kambi rasmi ya upinzani bungeni imeitaka serikali kufuta sheria na kutunga sheria mpya itakayojali uhuru wa vyombo vya habari.
Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika kwamba misingi ya uanzishaji wa vyombo vya habari kama magazeti si kutumia lugha za matusi na kuandika habari za uchochezi zinazoweza kusababisha machafuko, bali ni kuhabarisha jamii kuhusu taarifa na matukio mbalimbali yanayohusu jamii. Kwa kuzingatia hilo, kamati inaunga mkono pendekezo lililoko katika ibara 40 na 41.
Kwa mswada huu, badala ya kupendekeza sheria hii ifutwe kama ilivyokuwa kwa sheria ya Shihata na kama ilivyopendekezwa na Tume ya Nyalali, serikali hii ya CCM inaliomba bunge lako tukufu kuiongezea makali zaidi. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali hii ya CCM kuondoa mswada huu kwa mujibu wa kanuni ya 90 ya kanuni za kudumu. Sio hivyo tu, kwa kuzingatia historia ya sheria hii na mapendekezo ya muda mrefu kama tulivyoonyesha kwenye maoni haya, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali hii ya CCM kufanya kile ilichokifanya kuhusiana na sheria ya Shihata, kuleta muswada katika bunge lako tukufu wa kuifuta kabisa sheria ya magazeti na kutunga sheria mpya itakayohifadhi uhuru wa habari na uhuru wa mawazo.
Wakichangia mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali, baadhi ya wabunge wameitaka serikali kuharakisha kuleta mswada wa sheria ya vyombo vya habari, huku wengine wakipinga adhabu ya shilingi milioni 5 kwa madai kuwa ni kiwango kikubwa sana na kutaka serikali kuweka uwiano wa baadhi ya watu wanaopinga kutoa taarifa kwa vyombo vya habari na waandishi wa habari.
Tunakawia nini kuleta mswada wa kuhakikisha tunatengeneza sheria ya kusimamia vyombo vya habari? Tunachelewa nini? Wadau wa vyombo vya habari wenyewe, wale wenye maadili mema, wamelia kila siku, wanataka sheria hii iwepo.
Nawauliza editors, na naomba wale mnaoweka kipima joto kwenye TV tuweke kipima joto pale ambapo magazeti yanatumika kuchochea ndivyo sivyo. Je, huu ni uhuru wa habari? Na Watanzania wote tujaze kile kipima joto.
Kama tumeamua kuleta sheria ya magazeti, kuleta hivyo vipengele, tungeleta na vipengele vya kumlinda mwandishi wa habari kupata habari bila kubugudhiwa. Tumeona matukio mbalimbali ambao waandishi wa habari wanapata. Mimi mwenyewe nilikuwa mwandishi. Sometimes ilikuwa kupata taarifa ni ngumu. Kama wewe mtoa taarifa unaficha taarifa, unategemea yule atabalance wapi story yake. Hiyo na yenyewe ni changamoto. Lakini sheria hiyo ya habari iongelee maslahi mapana, maslahi ya waandishi wa habari.
Kutoka hapa bungeni mjini Dodoma, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.